Moja kuna kijana mmoja alisoma, alikuwa hajasoma, akapata maelezo tu kidogo, kasoma upande mwingine, basi akawa ni mwenye kuwa mkali sana. Na tuwajua ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awape afya inshallah, awaongoze ndugu zetu pamoja na sisi sote. Wakati wakisoma jambo ni kwamba ni hivi ni hivi. Sasa yule kijana baada akasema kupata zile afkara, akasema hapana, mimi nitaka niende nikasome, nikija nipate kuwanyosha wote hawa. Yani akawa na hamu kweli kweli, ili nikapate elimu, ikija hapa nianze kuwanyosha hawa wazee, hawa wazee wa bid'a bid'a hawa, na nataka niwanyoshe. Kijana akafunga safari akaenda kusoma Al-Azhar Sharif. Ametoka Kenya akiwa mkali kweli kweli, hamasa, asikii lugha. Alipokwenda kule, baada ya kusoma mwaka mmoja, mwaka wa pili, aliporudi kutembea aonekana zile jazba zifanyaje, zimpungua. Ala, vipi? Si bwana alikuwa mkali huyu, mbona rahimu sasa? Sheikh, salamu alaikum, kaifa alhali habibi? Tena habibi nini? Alipozungumza kwenye mimbar akasema, jamani tusomeni. Nilipokuwa mkali mie, kumbe nilipoenda kusoma, kila nikisoma ule ukali wafanyaje, washuka, upungua. Ala, kumbe Imam Shafi kasema haya. Ala, kumbe Ibn Jariri Tabari kataja. Ala, kumbe sasa ukisoma ndio pale unafunguka akili, ndugu yangu Muislamu. Mihadhara kama hii ya kielimu ni muhimu sana, na tuombe dua kina Sheikh Abbas, Mwenyezi Mungu awape afya, wazidi kuleta mashekhe hapa ili watu wapate kuelewa. Lengo ni watu warudi kama zamani, ndugu zangu. Yale mahaba ya zamani leo hamna. Yale mahaba tukipendana, tukisifiana, tukizika, leo hamna. Kwa shida ni hii moja tu, kwa ufahamu mdogo. Lakini tunapofahamu, wallahi mahaba yatarudi. Wallahi tutarudi tupendane kama alivyopendana al-Imamu Shafi na Imamu Ahmad ibn Hanbal, kama alivyopendana al-Imamu Abu Hanifa na al-Imamu Malik. Hebu soma kitabu kizuri sana kinaitwa Al-Khairatul Hisan cha al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami, ukurasa wa 32. Ana maneno mazuri pale anasema, asema ameweka mlango kwamba mlango huu nimeuweka watu waliokuwa wakipendana, wakiheshimiana kutoka uhai wao mpaka kufa kwao. Ukisoma huo mlango ndani ameweka kisa cha al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Abi Hanifa. Asema al-Imamu Shafi'i aliondoka kwenda kumzuru al-Imamu Abi Hanifa. Al-Imamu Shafi'i alizaliwa mwaka aliokufa al-Imamu Abu Hanifa. Ule mwaka aliokufa al-Imamu Abu Hanifa ndio mwaka aliozaliwa al-Imamu nani? Ash-Shafi. Ndio hata wana maulama wakatafaal wakasema mata imamun wa ulida imamu. Abu Hanifa amekufa, ai kuna Imam Shafi kazaliwa. Alipozaliwa al-Imamu Shafi, baada ya kusoma zikasomeka akaelewa, asema lazima nifunge safari nikamzuru bwana mkubwa huyu al-Imamu nani? Abu Hanifa. Imamu Shafi kafunga safari yake akenda kumzuru al-Imamu Abi Hanifa. Taban tunajua madhhabi ya Imamu Abu Hanifa, kwao kunuti alfajiri si sunna kwao. Al-Imamu Shafi alipokwenda kule, al-Imam wale wanazuoni sasa wanafunzi wa al-Imamu nani? Abi Hanifa, wakampa heshima. Wakampa heshima al-Imamu Shafi kwamba amekuja imamu mkubwa leo kwetu, amekuja imamu mzito, watatumpatie heshima. Heshima yenyewe ni gani? Wasema watatumpatie heshima atuswalishe salatul fajri ili na sisi tupate baraka yake ya kunuti, tumswalieni Mtume. Imamu Shafi'i yuwapishwa kiblani kwenye msikiti wa al-Imamu nani? Al-Imamu Abi Hanifa. Al-Imamu Shafi'i alipopewa heshima kama hiyo, akapokea heshima. Alfajiri imefika, watu wamejazana msikitini, walikuwa watu wanaswali fajri, watu 200,000 ndani ya msikiti Sheikh. Watu walikuwa watu ni wachaji Mungu ndugu zangu. Leo imani hamna bwana. Leo fajri hapa safu 3 4 zimetosha. Lakini fajri ilikuwa ikiswalia watu 300,000 4,000. Watu walikuwa wanamweka Mwenyezi Mungu kwenye macho yao ndugu zangu Waislamu. Al-Imamu Shafi'i kapewa nafasi heshima ya kuswalisha salatul alfajri. Alipoingia kwenye kibla, maulama wakubwa wako nyuma yake waswali pale. Maulama wa Imamu Abi Hanifa wanafunzi wake wamekaa pale.
Wanamfuata Imamu Shafi. Al-Imamu Shafi'i na yeye katumia hishma kubwa aliyopewa aliporukuu kwenye raka ya pili, aliposimama jamaa nyuma huku wanasubiria nini? Kunut. Kila mmoja leo masha, na sisi tutapata baraka ya habibi huyu. Imamu Shafi akasema la, kwenye roho yake, wacha niwape heshima yao hawa, wape niwape nini? Akasujudu mpaka chini. Ala, jamaa sasa wakawasema wale nyuma, si huyu kunuti kwake ni sunna, tena sunnatun muakkada. Na ni kweli kunuti ni sunnatun muakkada. Soma kitabu kinaitwa Al-Adhkar ya Imamu Nawawi, ukurasa wa 24, babu alqunuti fi salati subhi, i'lam anna alqunuta fi salati subhi sunna lilhadithi sahih. Imamu Nawawi anakuambia. Sasa al-Imamu Shafi akaona heshima kama ile iliyopewa, akanenda direct mpaka chini. Baada ya salamu kupiga salamu alaykum, wanafunzi jamaa wanamuuliza, ya Imam, malaka lam taknut al-yawm, vipi leo bwana, boni dua yako ya kunuti bwana? Asema taaduban li sahibi hadha al-maqam, mimi naacha kunuti kumheshimu mwenye sehemu hii, al-Imamu nani? Al-Imamu Abi Hanifa. Lau angekuwa ningekana yeye tukaelimishana tukamalizana, lakini hayuko, nampa heshima yake. Leo heshima hii ipo, leo mahaba haya yapo. Ni wangapi hawezi kuswali hapo kwamba bwana msikiti wa kunuti ule bwana, twende sisi bwana. Haya sio dini, hii si dini, hii ni dini. Hii sio dini ndugu zangu, hii ni dini jamani. Dini ni mahaba, dini ni upendo. Unapokwenda msikiti unaswali, unapomwona shekhe unamheshimu. Yote haya yametolewa kwa sababu ya ufahamu mbaya. Ndio maana mihadhara kama hii ikawekwa kwa ajili ya kusafisha mazingira, ili watu wafahamu lengo ni nini, turudiane kama zamani, kama walivyoheshimiana maulama wakubwa, na sisi leo tuheshimiane, tupendane. Mada yetu ni atawassul. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye wasila mkubwa. Ukisoma hadith aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi kwenye kitabu chake Sunan Tirmidhi, hadithi nambari 3578, Sunan Tirmidhi alhadith nambari 3578. Na nazungumza kwa vitabu na ushahidi, nataka ndugu yangu kijana anifahamu, anielewe, ili ukitoka hapa ukamkumbatie babako kwamba babangu hujapotea, baba wewe uko sahihi. Umbusu babako, umbusu shekhe lako, hata akiwa hutaki, lakini mahaba yarudi.